Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ushuhuda. Tumepata nafasi nzuri ya kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa sana.
Hawakuhangaika kweli kunani kukatwa kinani kunikata kitofu. Maana yake yule joka alipanda moja kwa moja akaenda paka pale kwenye kitofu akafanyaje? Akauma akakata lile la nyuma ambalo niliotoka nalo akalimeza.
Alikuwa ni mganga wa kienyeji na alikuwa ni mshirikina. Ukitaja jina Songo, watu wa Mwanza nchini Tanzania watakuwa wanamkumbuka sana.
Na kwa yule mtu alipasuka, ile luhindu ikaniletea ile roho ikiwa ni nzima. Yeye atajisikia kwamba nimechoka, ngoja niende nikalale. Anapoenda kulala kitandani, tayari pale wanamkuta amefanyaje? Amekufa.
Huu ni ushuhuda mkubwa sana, utakujenga sana, utakubariki sana na utakuinua sana.
Na mimi nikajikuta niko na babu, tukaondoka naye, tukawa tumeingia mle kwenye maji, tukakaa siku 7. Akaniambia, nimekuita nije nikupe mambo yangu yote. Maana yake mimi sasa ninaenda kufanyaje? Kufa.
Amefanya matukio makubwa sana, yote tutakwenda kuyasikia katika kipindi cha Ushuhuda siku hii ya leo.
Wakaniloa kwenye mikono yangu, mikono ina alama mpaka leo. Wakaniloa kwenye mapaja na mapaja na alama. Wakanitundika kwenye ile miti walioisema, chini wakakoka moto, yani moto ukawa unawakia katikati, wakalichomeka kwenye moto ikawa jekundu kama moto, wakatoboa mkono wangu wa kushoto, nina alama mpaka sasa hivi hapa kwenye mkono. Hapo hapo ndio ilipatikana tundu, wakaniingizia ile hirizi.
Tutakuja kusikia hilo tukio na mengine mengi katika ushuhuda huu ambao ni mkubwa sana. Kati ya shuhuda ambazo hautakiwi kuzikosa mwaka huu ni pamoja na hii.
Promover TV, a home of testimonies.
Mtumishi Songo ambaye nimekwambia hapo awali aliitwa hivyo, lakini kwa sasa na jina lingine kabisa, ametoka huko. Ndio tuko naye leo hapa katika studio. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Amena, amena.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Yeah.
Hebu tukutambue kwanza kwa majina yako sahihi, na kabla ya kutuambia pia kuhusu historia ya jina lako hili lingine.
Kwa majina yangu ninaitwa, kwa zamani nilikuwa naitwa Juma Rashidi Huseni, jina maarufu ni Songo. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuokoka Songo tukaenda kumwacha ziwani. Wakati nilipoenda kupata ubatizo nikabarikiwa jina la Paulo, Paulo Juma.
Paulo Juma, mtumishi wa Mungu kutoka sehemu gani?
Yeah. Natoka wilaya ya Sengerema, kijiji kimoja kinaitwa Nyanguganwa.
Okay. Mtumishi wa Mungu, tujikabidhi kwanza kwa Mungu kabla hatujaendelea. Tuombe kwa fupi sana tukifungua kipindi hiki, alafu tuanze kueleza ushuhuda.
Amen. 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 Basi tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa studio, asante kwa ajili ya msikilizaji, asante kwa wale watazamaji watakuwa wakitazama wakiendelea kufuatilia ushuhuda. Mungu, leta Roho Mtakatifu wako, ninaachia moto wako na nguvu zako na mamlaka yako, ili tunapoendelea na tunapomaliza hakuna kikwazo wala hamna kizuizi ambacho kitaenda kuonekana. Ni kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Kwa majina yangu kamili ambayo ninaitwa kwa sasa hivi ninaitwa Paulo Juma ama mchungaji Paulo. Ninakaa wilaya ya Sengerema, kijiji cha Nyanguganwa, lakini makao makuu ama tuseme pastorate yetu iko pale Bongonya kwa chini ya mchungaji anaitwa mchungaji Konstantini Mata,
Kanisa gani?
kanisa la Pemo. Kwa hiyo ninachunga kanisa pale Nyanguganwa na niko pale ninamtumikia Mungu.
Sawa sawa. Tufahamu kwanza kuhusu historia yako tangu mwanzo. Wewe ni mzaliwa wa wapi? Ulizaliwa vipi? Na tufahamu nini katika historia hiyo ya tangu mwanzoni? Kuna jambo lolote ambalo unataka tufahamu huko? Karibu sana, nafasi ni yako.
Asante. Labda ni kwa awali niseme tu kwamba ni mzaliwa wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, Nimezaliwa pale wilaya ya Urambo, kijiji kimoja kinaitwa Sipungu. Mimi baada ya kukua nilisimuliwa na mama yangu nikiwa nimefikisha kama miaka kama 10. Akawa amenisimulia mama, akaniambia, mwanangu, mimi kati ya kukuzaa wewe nimekuzaa kwa mateso. Nani mateso niliyoyapata wakati wa kukuzaa wewe, baada ya kutunga mimba yako, babu yako aliniita akaniambia, mama mkwe, hebu njoo hapa. Unajua hiyo mimba uliotunga, unajua utazaa mtoto gani? Mama alimjibu, mimi siwezi nikaelewa baba mkwe. Akamwambia, utazaa mtoto wa kiume, naye ataitwa Juma, ambaye atakuwa ni mlisi wa kazi yangu. Na huyo mtoto atatoka amebeba mikono yake kichwani. Yaani mikono yote miwili atakuwa ameweka kichwani. Na huyo akishaweka hivyo ni ishara moja kwa moja kwa kwamba huyo ndio atakuwa mlisi wa kwangu. Ila nakupa angalizo. Anaambiwa mama yangu, na mama ndio ananisimulia. Akasema hivi, angalizo ninalokupa siku ya uchungu, ambapo sasa uchungu utakapokukamata atatokea joka mkubwa anaitwa Chato. Huyo joka baada ya kupata uchungu wewe umo ndani ya chumba cha kwako, uko kitandani, yeye ataingia moja kwa moja akiongoza paka chumbani. Ataingia uvunguni, atajirundika kule uvunguni. Wakati uchungu wako tayari umeshafanyaje, umeshakukamata, uko tayari kwa ajili ya kujifungua mtoto. Baadaye mama akasema hivi, baba, kama nitakuwa nimeshikwa uchungu halafu mimi yule joka anakuja, mimi nitakuwa niko kwenye hali gani? Akasema ni kawaida ya mila na nini na desturi kwetu sisi, kama unazaa mtu mkubwa kama huyo, ni lazima hilo joka lifanyaje, litokee. Na kweli mama alinisimulia akasema, kweli mwanangu, siku ambapo uchungu uliponishika nilikuwa nimelala kitandani. Hicho kitanda kule nani Tabora kilikuwa ni kitanda alichonisimulia, ni kitanda cha kamba ambacho huwa kinatengenezwa kwa kushona kwa kamba, yani kitanda cha kienyeji. Akawa amelala pale kitandani. Ghafla alisikia kishindo na mkokoto mkubwa unaingia mle ndani. Akashtuka akasema, hii ni nini kinachokuja kutokea? Alipokuja kucheki, akamcheki yule joka. Yule joka anakuja. Alipokuja yule joka akaingia moja kwa moja sebleni, akafika akapita kwenye chumba cha mlango wa chumba kule aliko mama, akajiongoza moja kwa moja akajikokota paka chini ya uvungu. Alipofika chini ya uvungu akawa amejirundika, akajitengeneza kama duara la nini la tairi. Mama alimchungulia, akapiga kelele akasema, Mungu wangu nimekufa. Marehemu babu akawa yuko nje anachonga mwiko, akashtuka. Akasema kuna nini? Akasema nimeona joka kubwa limo uvunguni. Akasema oho, ni ndio yule mgeni amefanyaje? Amefika. Kweli mama alivumilia, na baada ya kuvumilia babu alikuja mbio paka pale akasema, mgeni nimeshamuona na tayari ameshaingia humo ndani, kwa hiyo huyo utaishi naye humo ndani mpaka siku ya kufanyaje, ya kujifungua. Na siku napozaa mtoto huyo joka atakuja apande moja kwa moja mpaka pale ulipomzalia yule mtoto, atamkata kitofu kwa kutumia meno yake. Na kweli yule joka, mama anasema baada ya kunizaa mimi hawakuhangaika kweli kunani kukatwa kinani kunikata kitofu. Maana yake yule joka alipanda moja kwa moja akaenda paka pale kwenye kitofu, akafanyaje? Akauma, akakata. Alipokata lile la nyuma ambalo niliotoka nalo akalimeza. Akarudi tena wapi? Uvunguni. Baada ya kurudi uvunguni, mama anasema aliishi kwa shida na mateso. Lakini akasema kwa sababu nilikuwa nimekubali kuolewa katika familia hiyo, alikubali. Mama aliendelea kuvumilia hivyo. Babu akamwambiaje, mtoto tayari ameshakatwa kitofu? Babu akasema nani, mama akasema ndio. Akasema sasa kama mama nani kama ameshakatwa kitofu, kinachohitajika sasa usubirie mpaka siku ambapo atakapotolewa nje.
Lile joka litatoka nje kwanza lenyewe, baadaye na wewe ndio unamtoa yule mtoto. Mama akasema haina shida. Kweli nilikaa siku 7 ndani. Baada ya kukaa siku 7, namshukuru Mungu. Mungu alinilinda kwa sababu, nasema Mungu alinilinda kwa sababu gani? Isingetokea kutokea kushuhudia kama hivi. Unaona? Inawezekana Mungu aliniacha hivyo ili niyaone yale matendo makuu, ili nije niwasimulie na wengine. Basi mama kweli siku ya 7 wakafanya kama mila na desturi inavyotakiwa. Zikatafutwa karanga ambazo hizo karanga zikakaangwa hivyo hivyo na maganda yake. Wanafanyaga kule wa Tabora wanajua siku ya kumtoa mtoto. Wakachukua ubehe. Ubehe ni kitu kama vile sahani, lakini ni ubao uliotengenezwa kama sahani. Kwetu kule Tabora wanajua. Umo ndani ya ubehe kulikuwa kuna kibuyu ambacho kinaongea kama mtu, kinaitwa kimwanga. Na umo ndani ya nani ya ubehe kulikuwa kuna unga. Humo ndani ya ubehe kulikuwa kuna asali na mkuki. Mkuki unaitwa luhindu, yani mkuki kapo kadogo kachuma kakunyonga. Basi wakatoa pale nje. Walipotoa nje sasa, wakati wanataka kunitoa, kabla mimi hawajanitoa, ile joka kweli ilitangulia, likatoka likaenda paka pale kwenye ubehe, likanya mavi mengi sana. Mavi ya Chato ni meupe kama vile chokaa. Basi lile joka likakaa pale pale. Babu akamwambia hivi, mama usiogope, njoo. Akawekewa kiti cha miguu mingapi? Mitatu. Akakaa. Alipokaa akanilea. Baada ya kunilea, lile joka likainuka, likaja likapanda kwenye miguu ya mama, likaja likaninyea sehemu ya kifua, likanya mavi meupe, likalisha mavi mengi sana pwa. Basi babu akasema, aha, tayari matambiko yameshaisha. Huyu nani ndugu yetu ameshamaliza matambiko yake na ameshamtoa mtoto. Kwa hiyo kinachohitajika sasa tutoe nini? Jina. Yule joka alishuka akateremka kwa mama, akazunguka nyuma ya nyumba, kulikuwa kuna mchungwa, akaenda akajifunga pale. Basi baada ya hapo ikabidi mama akaniambia, baada ya lile joka kwenda kule nyuma, babu yako aliniambia chukua mavi yale yaliyomo kwenye ubeli iliyokunya ile joka. Akachukua yale maji nani mavi akaniwekea kifuani na mgongoni na kunishavu na kunishavu. Akasema tayari matambiko yetu tumefanyaje? Tumeyamaliza. Kweli mimi anakata na nisimulia mama, mimi nikasema ise, kumbe umepita kwenye mapito makali sana. Akasema, nikamuuliza, kwa hiyo sasa maendeleo paka ikafika ikaweje? Akasema hivi, babu yako baada ya tukio hilo wakachukua kalango akaliita jina la kwako. Yaani ulipoitwa tu jina, alipopasua zile kalanga, wakasema kuwa wewe ndio Juma ambaye utakuwa mlisi wa babu yake wa jina lake ambaye ni Juma. Basi babu alirukaruka akachukua kile kibuyu. Alipochukua kile kibuyu akachukua mkono wa kushoto akanyosha akamimina, ikatoka hirizi nyeusi. Nadhani hiyo wanaweza kani shuhuda pale ambapo nilipofanyiwa maombi ili nilitapika hiyo hirizi. Baada ya hapo yule babu akaiweka kwenye mkono, akanikutanisha mikono, akaanza kuzungumza maneno haya: naomba hiyo hirizi iingie ndani ya mwili ambaye itakayomkuza na kumpa ujasiri wa kufanya mambo ambayo yanapaswa kuyafanya. Basi baada ya kunikamatisha hivyo kweli alipokuja kunifumbua mikono, ile hirizi haikuonekana. Ile hirizi kweli nikawa nimeifanyaje? Nimeimeza ndani ya mwili wangu. Nikaendelea kukua na ile hirizi mama jinsi alivyonisimulia. Baadaye nikaanza kumtisha mama. Anasema nikaanza kumtisheje? Maana yake kuna siku alikuwa ametoka kwenda kufua yale madaso yangu. Alipoenda kufua madaso, mimi niko chumbani nimelazwa kwenye kitanda. Alipokuja kuingia akakuta mtoto yani yule mtoto ambaye amelazwa kwenye kitanda, yani maana yake kitu kimejaa kikubwa. Alipokuja kunifunua alinikuta mwili umekuwa na mabaka kama vile chato. Akapiga kelele akasema Mungu wangu. Unaona, baada ya kusema Mungu wangu, Babu akamwambia kuna nini tena? Akasema baba, nilikuwa nimeenda kufua madaso ya mtoto, lakini nimemkuta mtoto amebadilika. Akasema mama, usije tena ukarudia kutoa siri, ukirudia kutoa siri huyo joka atakumaliza. Mama alimjibu swali akasema, kwa hiyo mtoto mimi ni joka ambaye ni mtoto wangu? Asema hapana, mbona nimekuta hiyo alama? Basi babu akamwambia usiendelee kutafiti sana, ukiendelea kutafiti hutaishi. Unaona, wewe kama mtoto endelea kumnyonyesha mpaka atakapokuwa. Basi mama aliendelea kuninyonyesha na kunitunza mpaka nilipofika umri wa miaka 5. Baada ya kufika umri wa miaka 5, anasema mama, nilipofikisha umri wa miaka 5 nikaanza vituko. Vituko ambavyo nilivyokuwa ninavifanya, maana yake kwa watoto wenzangu wadogo. Unaona? Watoto wadogo wenzangu wanapigwa pasipokuwa na nini? Na sababu. Unaona? Akianza kusema watu wanafanyaje? Wanaenda kusema na nyumbani, wakienda kusema tu nyumbani, tayari familia ya kwetu ama babu anatoa kauli ambayo ni chafu, kwa sababu walikuwa wanamjua, walikuwa wanamuogopa. Unaona? Lakini tukio kubwa ambalo alionisimulia mama yangu na mimi ninalikumbuka kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kupata upeo wa kuelewa, ni wakati tuko pale kijiji cha Sipungu. Nadhani wa Sipungu akisikia story hii wanaweza kaipata. Nilipoingizwa chekechea, yani darasa la awali, darasa la kwanza, alikuwa yupo mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Benson, sidhani kama yuko hai. Mwalimu Benson huyo alinichapa kiboko. Baada ya kunichapa kiboko, nilitoka kule shuleni mbio nikaenda paka nyumbani kwenda kulalamika. Nikasema Mwalimu Benson amenipiga. Babu alisema amekupiga, ngoja basi tutamkomesha. Kumkomesha babu huyo babu alichokifanya akasema hivi, leo utapoenda, kesho utapoenda shuleni, ukishafika tu mwambie hivi babu amesema atakukomesha. Na kweli nilipofika Mwalimu Benson asubuhi shuleni nikamwambia babu amesema atakukomesha. Mwalimu Benson tena alichukua viboko akanilaza kwenye dawati akaanza kunichapa. Aliponichapa nilitoka mbio nikaenda tena kwa babu kwenda kumwambia tukio alilolifanyiwa. Maana yake ilikuwa baada ya kumaliza masomo ile saa 10, tukawa tumeenda nyumbani kwenda kutulia. Baadaye usiku wa babu akaniambia hivi, inabidi uende ukanionyeshe mwalimu pale anapokaa. Nikampeleka, nilipomfikisha kwa yule mwalimu nikamwambia babu anaishi hapa. Tukio hilo ninalikumbuka paka sasa na Wasipungu wanalikumbuka. Mwalimu Benson alipandishwa kunimkalatusi na familia yake na kuku zake, yani tuseme na kila kilicho cha kwake, akapandishwa, tukampandisha juu ya mkalatusi. Aliamka asubuhi na familia yake wote wako juu ya mkalatusi. Nakumbuka Mwalimu Benson siku hiyo aliaga akasema, ninaenda mi wizarani kwenda kuomba usafiri nihamishwe shule hii, shule ya Sipungu imeshanishinda. Basi hiyo ni historia na mimi tayari nilikuwa nimesha kuwa mkubwa tayari, na mimi nilikuwa nimeshaanza kuielewa, na hiyo story na mimi naikumbuka mpaka dakika hii. Basi mama baada ya hapo akaniambia, sasa mwanangu, nikwambie kitu kinachotakiwa sasa hivi umsikilize babu yako analo lizungumza. Sitaki nikupoteze, kwa sababu alisema wewe ni mrisi. Amesema hivi, ukiwa mjuaji sana na ukaacha kufanya kazi zake hautaishi, lazima utakufa. Kwa hiyo sasa babu yako analokuambia hebu msikilize. Nikamwambia haina shida. Basi tukaendelea kuishi na babu tukaendelea kuishi na mama na yule babu, tunaendelea kuishi hivyo hivyo. Baadaye kuna siku moja tumekaa, tumeenda kucheza. Baada ya kwenda kucheza, mama akasema, yani huyu mtoto ni mtundu kama babu yake anavyosimuliaga. Ameenda kucheza mpira, ameanza kuwapiga wana. Babu alisikia akapata, yani akaumia sana ndani ya moyo wake. Basi siku moja babu aliniita. Baada ya kuniita akaniambia, mjukuu wangu, mimi ninahitaji kufa.
Kwa sababu ninaona sasa nguvu zimeniishia na shughuli hizi ninazozifanya tayari naanza kuona kama nguvu zinaniishia. Lakini mama yako alishakupa story kuzaliwa kwako? Nikasema mimi mama amenikalisha akaniambia. Akasema mimi ni mtoto wa mtu mkubwa, kwa hiyo nitarisi mambo yako. Nilikuwa nasubiria tu babu kulisi vitu vyako navyo ambavyo ulivyo navyo. Basi babu akaniambia sawa, kama alishakwambia historia ni hii, wewe ulikatwa kitofu na nyoka, kwa hiyo wewe ni familia ya nyoka, na huyo nyoka anaitwa Chato, na babu yako mimi kizaa, yani babu yangu kizaa mimi, yani anasema yeye babu sasa, akasema kwa kwamba yeye alikuwa anaitwa Chato. Kwa hiyo na familia ikaendelea kulisi hilo jina, kulilisi hilo jina. Na mimi jina langu la asili naitwa Chato. Kwa hiyo na wewe ni Juma lakini utaitwa Chato. Nikasema haina shida babu. Akasema sasa nataka nianze kukufundisha masuala ya kufanyaje, ya kuloga. Nikasema haina shida.
Na huyo babu unasema alikuwa ni babu kiza nani?
Alikuwa ni babu kizaa baba.
Babu kiza baba.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo ndo atakueleza kwamba anataka sasa afe na kukabidhi kila kitu.
Anikabidhi nani ile kazi yake anayoifanya.
Kwa hiyo na wewe haukukataa wala nini?
Sikukataa kwa sababu tayari nilikuwa nimesha, yani tuseme yale maagano inawezekana tayari nilikuwa nimeshaunganishwa katika maagano ya hiyo nguvu. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kila kitu.
Nilikuwa najua.
Okay, sawa.
Yeah. Basi baada ya kusema kwamba anataka kunikabidhi, nikamwambia haina shida. Basi babu akaniambia sasa tutaanza kufanya mchezo mmoja. Na huu ni mchezo tu, si kwamba ni ushirikina ninakukabidhi, ila nakutaka tufanye kama mchezo. Akasema mimi kiasili ya kwetu mimi nina usafiri aina ngapi? Mbili. Na huo usafiri huwa ninautumia mimi kwa ajili ya kutembelea. Basi nikamwambia haina shida. Akaniambia hivi, usafiri wa kwanza ambao tunaotumia ni ile hilizi ambayo niliyokukamatisha siku ambayo unapewa jina lako. Nikasema ndio. Akasema, nikamuuliza hiyo hilizi iko wapi? Akasema wakati nakukamatisha hiyo hilizi iliingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo hiyo hilizi ukitaka kuitapika sasa hivi unaweza ukaitapika ili nikuelekeze jinsi ya kufanyaje, ya kufanya. Nikasema kwa nini uliniwekea hilizi? Akasema hiyo hilizi ndio inayokupa maarifa. Nikasema haina shida. Basi akaniambia hebu chukua hichi kitambaa, kilikuwa ni kitambaa cheupe na kitambaa chekundu na kitambaa cheusi. Akasema kitambaa chekundu tandika chini, nikatandika. Kitambaa cheusi na ni cheupe jifunika, nikajifunika. Cheusi naomba hicho ujifunge kifuani, nikajifunga. Baada ya hapo akaniambia hivi, achama, nikaachama. Nilipoachama akachukua kile kibuyu ambacho kinachoongea, akapuliza, akasema kibuyu wewe Kimwangwa, ninaomba uniletee hiyo hirizi ili nimpe usafiri wake ambao atakao anatumia kwenye hizi kazi. Basi kile kimwanga kweli aliponiangalishia mdomoni nikatapika kile kinani, ile hirizi nikaitapika, ilikuwa ni nyeusi. Akaniambia tayari huu ndio usafiri wako, kwa hiyo una hiari, hauhifadhiwi ndani. Maana yake huu usafiri unahifadhiwa ndani ya mwili wako. Ukitaka kuruka unakalia ile hirizi, ukishakalia unaenda safari zako, ukisharudi unachukua ile hirizi unafanyaje? Unaimeza. Nikasema haitakuwa inanikaba. Akasema hapana, yaani unapomeza yenyewe inaenda vizuri bila kukusumbua. Akasema haina shida. Baadaye nilifanya hivyo alivyonieleza, nikaitapika kweli ile hirizi. Nilipoitapika akasema sawa, kimeshatoka hirizi. Hiyo ni engine. Kwa hiyo bado bodi la nini la usafiri. Bodi la usafiri akatoa kwenye mkoba wake ngozi ya mtu. Ile ngozi ya mtu inatolewa kama alivyo mtu, ina mikono na miguu, unaona, na shingo, ila kichwa kinakuwa kipo. Na ni ila ngozi ile ya kichwani, nywele zote zinakuwepo. Akaniambia hebu itandike hiyo ngozi, nikaitandika. Baadaye akainua ile hilizi akaiweka chini ya ile ngozi. Akaniambia sasa kamata ile mikono, nikakamata ile mikono ya ile ngozi. Akaniambia hivi, hebu dunda mara ya kwanza. Nikadunda mara ya kwanza. Akasema dunda mara ya pili. Nikadunda mara ya pili. Akasema dunda ya tatu, nikadunda mara ya tatu. Nilipodunda mara ya tatu kweli, kwanza ile ya pili Ile ngozi ikaanza kufanyaje? Kucheza. Baadaye nilipodunda mara ya tatu ile ngozi nilipoinua mikono tayari ile ngozi ikawa usafiri wa kupaa. Basi tulipana ile ngozi tukiwa na babu, yeye yuko nyuma, mimi niko mbele. Akaniambia hapa tunaenda kufanyaje? Kucheza. Unaona, hatuendi kuloga, ila tunaenda kucheza, ila kucheza kwenyewe kutakuwa na mambo mazito. Nikasema haina shida. Basi tulienda angani. Baada ya kwenda angani, baadaye nikamwambia babu, ninaona kama chini kuna mkusanyiko wa watu wengi. Akasema aha, shusha sasa ndege yetu. Nikasema nishusheje? Akasema chukua ile mikono nyonga, yani ile shingo uiangalize chini. Nikaangaliza chini, kweli ule ungo ukaanza kushuka shuka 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 paka chini. Tulipofika chini akasema kunja hiyo ngozi, nikakunja, kaweka kwenye mkoba, akaniambia meza hiyo hirizi, nikameza. Tukaenda kwenye ule mkusanyiko wa watu. Tulipofika kwenye ule mkusanyiko wa watu, basi babu akaniambia hapa unaona kuna nini? Nikamwambia hapa babu, kama vile kuna watu wako kuni sherehe, ila kama kuna maandazi na chai. Akasema sio sherehe, huu ni msiba. Nikasema tunafanyaje sasa? Akasema gamboshi yangu kuna watu kule wanahitaji kula maandazi, wanahitaji kunywa chai. Kwa hiyo tunahitaji hapa tuchukue hivi vyakula tuvipeleke. Hilo ni tukio ambalo tayari ananionyesha babu kama ni mchezo, sio kwamba ni ushirikina. Bado kuna ushirikina, tutafika. Basi nikasema haina shida. Akaniambia hebu angalia begi langu hilo kubwa, huo mkoba. Nikaangalia, nilivyovuta nikatoa pembe. Pembe hilo linaitwa nani kilanduzi. Akaniambia hilo pembe hebu unalionaje? Nikamwambia hili pembe lina macho. Akasema lina macho eh. Hebu liangalie vizuri. Nikaliangalia, nikamwambia linapumua. Akasema hilo pembe ndio linaofanya kazi ya kukusanya hivyo vitu ambavyo vilioko hapo. Akasema babu, kwa hiyo sasa hii ya mandazi na chai tunabeba? Akasema yani hivyo vyote tunachukua hapa. Nikasema sasa tukichukua hawatatugundua? Akasema hawatatugundua, tunataka tufanye mbinu zingine ili mandazi aje mengine na chai ije ingine. Nikasema haina shida babu. Basi baadaye nikachukua ile pembe kilanduzi, akaniambia vizungusha mara tatu, nikazungusha. Akasema sonta kwenye mandazi, nikasonta. Akasema vuta, nikavuta, yale mandazi yote yakaja pale tulipo. Akachukua kile kibuyu kwa sababu ndio ilikuwa ni mawasiliano yetu. Akasema alo nani Kimwanga, tunaomba utuletee mabaunsa wa kuja kubeba vyakula kule Gamboshi. Basi alipotikisa kile kibuyu kikatoa mawasiliano kule, kweli mabaunsa wakauliza ni wapi. Babu akasema basi, akawatumia usafiri. Usafiri aliyoutumia maana yake wao walikuja kila mmoja na usafiri wake, kwa sababu kila mshirikina ambaye anayekuwa ni mshirikina akikeuka maadili huwa anatolewa katika ulimwengu huu, anapelekwa kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo na usafiri wake anaenda nao. Kwa hiyo walikuja wengine na usafiri wa mbwa, wengine paka, wengine nani mbuzi, ng'ombe, yani kila mmoja na usafiri wake anaotumia, wengine kubadilika kuwa nzi. Wakafika pale, walipofika basi wamekuja na vyombo kabisa vya kubebea maandazi na madiaba ya kubebea nani, ya kubebea zile nani ile chai. Akasema hivi, haya mimina humo hayo maandazi hayo, wamiminie kwenye mifuko yao kila mmoja. Kamimina yale maandazi yote. Baadaye nikazungusha tena pembe, nikasonta chai, nikaivuta ikasogea. Iliposogea tukamimina kwenye madiaba, madiaba, madumu, madumu, madumu. Walipomaliza tayari babu akasema sasa nyinyi naomba muende zenu, sisi tunaendelea na safari. Kweli babu akaniambia hapa tunacheza.
Ehe, kwa hiyo unasema kwamba muda wote huo babu anakwambia huo ni mchezo, mnacheza, na wewe ulikuwa unaamini kwamba ni mchezo tu huo,
Yeah. Tunacheza. Na tayari nikaanza na kufurahia.
ukafurahia.
Yeah.
Kwa hiyo washiriki uliwafahamu hata wawili watatu, ama wote walikuwa ni wageni?
Wale waliokuja kuchukua nani mandazi, kuna wengine niliwafahamu na wengine ni ndugu zangu ambao waliochukuliwa kwa nguvu za kishirikina. Kulikuwa kuna kaka yangu mmoja ambaye alikuwa anawinda sana wanyama, ambaye alikufa kwa ajali ya kujipiga bunduki. Maana yake aliona wanyama akanyoosha bunduki, kumbe amejirenga yeye mwenyewe akajipiga. Hiyo ilikuwa ni nguvu za giza wakati akufa.
Kumbe hakufa, ni mchezo tu.
Kwa hiyo ni mchezo. Kwa hiyo na yeye alikuja, wakakusanya vile vitu, wakawa wamefanyaje? Wakawa wameondoka.
Babu akaniambiaje?
Na ilikuwa ni mazingira gani yani pale palivyokuwa panaonekana? Panaonekanaje?
Kwenye mazingira yenyewe ilikuwa kama kulikuwa kuna msiba ya watu walikuwa walikuwa wamekaa wengi sana, na tayari walikuwa wameshaanza kugawiwa masahani, masinia. Kama unavyojua kwenye masherehe huwa kuna wakuu wa meza, kuna masinia makubwa na mandazi yale makubwa makubwa, walikuwa bado hawajaanza kufanyaje kula. Kwa hiyo tukawa tumeshaondoa vile vitu, tukawa tumeshapeleka gambushi, wakawa wamepeleka wale nani, wale mabouncer waliofanyaje, walioitwa.
Yani hapo kuna kitu napata swali tena hapo.
Sawa.
Vyakula vya kawaida kabisa, yani vilikuwa ni vyakula vya maandazi, chai, na mnavichukua mvipeleke Gambush.
Ni mandazi. Chai, gambosha,
Kwa hiyo hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kukuliwa kule.
kulisha.
Kumbe hata chakula cha kawaida kabisa kule kinatumika.
Yaani kinatumika bila shida kabisa.
Kwa hiyo huku duniani kuna muda tunaibiwa chakula kabisa, tunaona kimepotea, kumbe kimepelekwa kichawi.
Yeah, na hata hivyo tu, yani tukiendelea kwenye ushuhuda, maana yake kwenye simulizi yangu kuna ile support ya kuhudumia gambushi. Tulikuwa tunapataje vyakula huko tutaenda kujua. Kwa hiyo maana yake vile vyakula vilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuliwa kule gambushi.
Sawa. Kuliwa kawaida kabisa.
Yeye kawaida.
Okay, haya tuendelee.
Basi babu akaniambiaje, hapa tukio tumeshalimaliza. Kwa hiyo wanataka kuanza kula, wanaanza kunawisha. Akasema fanya hivi, wapi tumeona punda? Nikasema punda eh. Umeona kijijini kama punda ni wengi sana. Akasema kama punda ni wengi, inabidi sasa chukua pembe kilanduzi. Sema hivi, wewe pembe kilanduzi, naomba uniletee yale mavi ya nani, mavi ya punda, ambapo sehemu punda walipokusanya yale mavi uniletee. Nilipozungusha kwa kweli ulitokea upepo mkali sana. Kweli yalikuja mavi ya nini? Ya punda. Tukaanza kugawa sasa kwenye nini? Kwenye yale masinia. Tukagawa kwenye masinia, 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 masinia. Baadaye akasema hivi, tuangalie sehemu ambapo wapo kondoo.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.